Mtobesya alizungumza akasema ni msimamo wao kwamba shahidi alikuwa anatoa majibu yake yaliyokuwa anahojiwa na mawakili wa upande wa serikali walivyokuwa wanamfanyia cross examination, alikuwa anatoa kwenye diary. Sasa wakili msomi Kibatala akaja akazungumza akasema maana halisi ya examination ni kwamba mnapaswa mfanye cross examination, mfanyie shahidi, sio mfanyie material au pengine kitu kingine chochote kile. Anayepaswa kufanyiwa examination kwa mujibu wa sheria na taratibu za ushahidi ni shahidi yeye peke yake kutoka ndani ya kichwa chake, akieleza pengine ushahidi na nini anachokifahamu juu ya mwenendo wa kesi, lakini hampaswi kufanyia material mengine yoyote yale. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale ni wizi kama ambavyo ukiingia na kinondo au kibomu au wherever you call, kuna majina mengi sana ya kuweza kuita hivyo vitu unavyokuwa unaingia na chochote, material yoyote ni ambayo kwenye chumba cha mtihani ambayo haihitajiki. Nadhani mara zote kwanza mtihani unafutwa na pengine unapigwa zero. Ameshawahi kushuhudia wakati fulani iko form 1 unapigwa zero na unakuwa unatoka nje ya chumba cha mtihani kwa sababu unachofanya ni kuiba, unaibia na umeingia na material ambayo anaweza kukusaidia. Mtihani hautakuwa unakupima wewe personal, lakini utakuwa unapima kile ambacho unakuwa umeingia nacho. Kwa hiyo hapo utakuwa unawaibia walimu. Lakini pia kwa sababu tumeshakuwepo hapa, wakili msomi nimemuona hapa kaka yetu Peter Madeleka ameshajoin hapa, yuko na sisi, na pengine tunaweza tukaanza kupata utambuzi wa kisheria. Kaka Peter Madeleka, kama unanisikia hapa, sijui kama umepata kusikia mwenendo wa kesi tokea asubuhi, nadhani pengine uko umebanana, lakini umepata nafasi yote ya kuweza kusikiliza mwenendo wa kesi toka asubuhi walivyoanza na jaji alivyotoa uamuzi kwenye ile jambo ambalo Ijumaa alilaizi hapo mahakamani.
Pamoja na majukumu niliyokuwa nayo kaka, tuna mgao wa umeme. Sasa simu hata hapa kamebakia tu kachaji kadogo kweli, ndio shida hiyo. Naona, lakini nimepata tu hii ya mwisho ambayo Eva alikuwa anasoma. Ni Eva ni Rose alikuwa anasoma hapa, nimesikia kilichokuwa kikiendelea. Yeah.
Dada Rose alikuwa anasoma hapa. Basi tuzungumze, labda utupe insight za kisheria kwenye hili la mwisho ambalo alikuwa analizungumza dada Rose hapa.
Kimsingi hii, yani that is very new experience legal practice ambayo imetokea Ijumaa, na kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa argued mahakamani na uamuzi utakuja kutolewa, lakini ni lazima tukubali ukweli kwamba kwa kweli shahidi kuja mahakamani na material ambayo yana suggest kwamba majibu ya maswali yanayoulizwa yanatoka kule, hicho ni kinyume cha sheria, kwa sababu ikumbukwe tu kwamba as a matter of practice shahidi hapaswi kuwepo pale mahakamani wakati nani inaendelea, mwenendo wa kesi unaendelea. Anapaswa kuja mahakamani kwa ajili pale anapohitajika kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi. Yani hiyo ndio principle. Sasa tunapomzuia asije mahakamani kufuatilia kesi kama wanavyokwenda watu wengine, huku akiwa yeye ana majukumu ya ushahidi, ni kwamba hatutaki aje atoe vitu ambavyo ni tofauti na vile ambavyo yeye anavifahamu kama shahidi. Sasa kama leo anakuja na documents au anakuja na peni au anakuja na device kama simu ambayo inaweza ikafacilitate mawasiliano kati yake na watu walioko nje ya kizimba ili aweze kusema kile ambacho pengine walioko nje yake wanataka akitoe, hiyo inakuwa ni kinyume. Na sifa za shahidi zimeainishwa kwenye kifungu cha 127 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ushahidi. Shahidi anapaswa kuwa ni mtu aina gani anapokuwa kizimbani, na ndio maana unaona pia anaapishwa kwamba atasema kweli kweli tupu, na anaenda mbali, anamwalika hadi Mwenyezi Mungu amsaidie, Mungu ambaye anamwamini kwa imani yake. Sasa mimi nadhani mwisho wa siku hizi kanuni na sheria zilizopo zinazosimamia masuala ya ushahidi na mashahidi zitakwenda kuwa tested kwenye kiwango ambacho hakitaharibu utaratibu ambao umekuwepo miaka yote. Kwa sababu huyu shahidi sio yeye ndo wa kwanza kuja kutoa ushahidi wake, na mashahidi wote kwenye kesi hii na kwenye kesi zingine wamekuwa wakitoa ushahidi katika utaratibu ambao wanaonyesha kile ambacho walikishuhudia. Maana neno shahidi linatokana na neno shuhudia. Kwa hiyo alishuhudia nini kwa mujibu wa kumbukumbu zake, na sio lazima ajibu yale maswali kwa maana ya kutoa substance. Kama hajui anasema sijui, kama sikumbuki anasema sikumbuki, wala sio kosa.
Lakini kufanya udanganyifu wa aina yoyote ile kuna amount kwa kudharau mahakama, kwa maana ya contempt of the court. Kwa hiyo mimi ndio navyoweza nikatoa maoni yangu kwenye swala hilo kwa maneno haya machache ambayo nimeweza kuzungumza. Otherwise labda kuna swali ambalo mnataka kuuliza na kupata ufafanuzi. Nitakuwepo hapa kwa muda mchache kidogo kulingana na chaji ambayo imebaki kwenye simu yangu. Asante sana.
Nakushukuru sana wakili msomi. Mimi nilikuwa na maswali hapa, lakini kwa namna ambavyo umesema huko kuna mgao wa umeme, basi nivumilie nitoe nafasi pia kwa wengine nao waweze kupata nafasi ya kuuliza maswali. Yeyote ambaye ana swali juu ya mwenendo wa kesi mpaka tulipofikia kwa wakili msomi, nimemuona Joe. Joe, nimekuona. Mwingine niweke kwenye queue. Ah, okay, ni Joe peke yake. Basi Joe, karibu sana na Sunday nimekuona.
Asante. Na kwanza nimshukuru wakili wetu Peter Mwendeleka, ametusaidia sana toka mwanzo na kutupa vitu vingi kwa ufafanuzi. Sasa swali langu niende kwa haraka kabla usimalize chaja yake. Kwa mwendelezo wa maamuzi tunayowaona majaji wanafanya, na ili akiwabeba kwamba, kwa sababu naona wanajaribu kutengeneza hoja kwamba atakuwa ni polisi na nini, sijui imepanda imeshuka, lakini ukiangalia kwa mwendelezo, hata hiyo PGO inasema kwamba huyu mtu hata kama akiwa na diary iwe imeandikwa kwa pencil not pen. Sasa akimbeba yani tutakuwa tunapata picha gani zaidi ya kisheria?
Okay, asante.
Asante.
Asante. Swali ni rahisi sana kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza, mahakama ndiyo chombo pekee ambacho kinapaswa kutoa haki na maamuzi ya mahakama yanapaswa kuheshimiwa, lakini ili yaweze kuheshimiwa lazima yazingatie matakwa ya ibara ya 107 b kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na matakwa yenyewe ni kwamba ni lazima mahakama iwe huru na ni lazima mahakama izingatie katiba na izingatie sheria wakati inatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo kama hayo yatazingatiwa, basi uamuzi wa mahakama unapaswa kuheshimiwa, na kuheshimiwa haina maana kukubaliana nao. Yaani unapaswa kuheshimu maamuzi ya mahakama kama chombo ambacho kikatiba kimepewa mamlaka ya kutoa haki, lakini sio lazima ukubaliane na huo uamuzi, kwa sababu mahakama ni binadamu, sio malaika wala Mungu, anaweza akakosea. Sasa kwa kutambua mapungufu yaliyopo kwa watendaji wa mahakama, kwa